Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kujumlisha namba zote zilizomo katika listi yako na kupata total. Okay? Kama ikiwa upo na listi ambayo ina nambari, unaweza basi kuweza kujumlisha na ukapata jumla ya nambari zote zilizomo ndani ya listi yako kwa kupitia loop ambayo tutatumia for loop, very simple, mistari kadhaa tu ya kodi kwa kuweza kutumia accumulator ambayo kitu tulichojifunza huko nyuma kabisa kama unakumbuka, ambacho kitakwenda kuhifadhi kila value itakapokuwa inaingia katika ile loop yetu na baadaye kujumlishwa. So acha tuweze kuona kwa kuweza kuandika kodi zetu hapa. Tutengeneze faili ambayo tuiite total_list.py, simple kama hivi. Then tutengeneze mfano mdogo tu, kwa sababu kitu ambacho tunakwenda kujifunza sio kitu kikubwa, na kwa vile tumeshajifunza huko nyuma kufanya kitu kama hichi, kwa hiyo sio kigeni kwetu. So tupo na main function yetu, define main function, and then ndani ya main function tupo na list yetu ya numbers ambayo imekusanya namba 1, okay, 2, 4, 6, 8, 10. Simple kama hivi. Okay? Tunahitaji sasa kuzijumlisha namba zote hizi na kupata jibu moja. Okay? 10 jumlisha 8 jumlisha 6 jumlisha 4 jumlisha 2 jumlisha 1. Then baada ya hapo tutengeneze variable ya total ambayo itakwenda kuhifadhi total yetu, lakini kwa kuanzia itakuwa na initial ambayo ni value 0. Then tutengeneze loop yetu for value simple to in numbers. Kwa hiyo hii value itaenda kuact as element katika list yetu ya numbers. Kile itakapokuwa inaingia mzunguko wa kwanza itakuwa element ya kwanza, itachukua itaingia nayo. Mzunguko wa pili value itachukua itaingia na element ya pili. So nadhani tunafahamu jinsi zinavyofanya kazi hizi. Then baada ya hapo tunavuta total variable yetu ukijumlisha na sawasawa na value. Kwa wale ambao wamesahau, tukiandika kitu kama hichi plus sawasawa tunamaanisha ni sawa na kuandika ukaweka total alafu ukaweka sawasawa ukaweka total jumlisha value, ni sawa na kile ambacho nimekiandika hapa kwa kuweka alama ya plus hapa na huku kuto kuandika hii total jumlisha hiyo value, ukaweka tu value yako. Nadhani tunakumbuka kitu hichi tumeshajifunza huko nyuma. Then baada ya kuweza kufanya hivyo, tayari itakuwa inaingia value ya kwanza itajumlishwa, itahifadhiwa katika total, itaingia, itajumlishwa total iliyopo hapa, na value ya pili itakayoingia itawekwa katika total, itakwenda mpaka loop yetu itafika katika element ya mwisho hapa, itaweza kustop. So moja kwa moja sisi tutakuja kuprint tu huku mwisho. Okay, tutaprint ujumbe kwanza, the total of the elements ama numbers is, then huku nje wacha tuweze kuweka total variable yetu ambayo baada ya kuweza kumaliza loop yetu itakuwa imeshapatikana jumla ya namba zote hizi ambazo zimeingia na kujumlishwa humu. Then to call main function yetu and boom, tumemaliza simple program ambayo itakwenda kujumlisha data zote zilizokuwemo ndani ya listi, lakini kumbuka ziwe nambari. So run program yetu, the total of element is 31, 31. Ukiangalia ni kweli, ukijumlisha 10 jumlisha 8 unapata 18, ukijumlisha na 6 unapata 24, ukijumlisha na 4 28, ukijumlisha na 2 unapata 30, na hii moja 31 ndio total tulioipata. Just kwa kuweza kutumia loop yetu na kutumia accumulator kuweza kuhifadhi kila itakapoingizwa na kujumlishwa na ile iliyokuwepo, na mwisho wa siku tukapata total. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya. So sina la ziada leo katika video hii, nilihitaji tu kukuonyesha jinsi gani ambavyo utaweza kujumlisha listi value zako zote ambazo upo nazo na kuweza kupata total. So kama kuna sehemu umekwama hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, like video hii, share na wengine wapate kuja kujifunza pia. Tukutane wakati mwingine katika kujifunza jambo jingine. Asante.